Asifiwe. Hey, come on. Nimesema usalimie mtu na umwangalie na smile. Mwambie, "I'm ready for the word of God." Geukia mwingine mwambie, "I am ready to be lifted by the word of God." Geukia aliye nyuma pia mpe nguvu, mwambie, "I am very ready to receive the word of God." Amen. Now let's celebrate the word of God in the name of Jesus Christ. Amen. I want to appreciate Mom so much. Thank you for the opportunity. You know this is a platform where we grow. Anytime we get a platform, we are growing ourselves and we are so grateful. Thank you for the opportunity. In the name of Jesus. I want to use very few minutes. I want to do two things. And I know God is going to help us. I'll be very fast. Then I want us to take some few minutes. We are going to pray. We are going to have some time of prayer in the name of Jesus. I want to prepare you for that session of prayer. I want to talk on the fundamental reason why we pray. The fundamental reasons. The fundamental reasons of why we pray. Yes, the reason why we pray. The reason why we pray. I want Luke 18 verse 1. Luke 18 verse 1. In the name of Jesus. Luke 18 and verse 1. Wacha tusome. Then Jesus told his disciples a parable to show them that they should always pray and not give up. Now, this is Jesus who was talking to his disciples. Na alikuwa anajaribu kuwaambia sababu gani wanapaswa kuomba bila kukoma, bila kuacha. Bwana asifiwe sana. So ni kumaanisha ya kwamba maombi katika Mkristu ni kitu cha maana sana. Wacha niseme hivi, prayer is a foundation pillar. Prayer is a foundation pillar in the Christian faith. Maombi ni msingi thabiti sana katika imani ya Mkristu. So wakati ambapo unajikuta katika mahali ya kuomba, unapaswa kuelewa ya kwamba you are building a foundation katika ya imani yako katika jina la Yesu. Yesu akasema ya kwamba ni vyema watu waombe bila kuchoka. There are reason why you need to pray without giving up. Reason number one, we pray to service and to strengthen our relationship with our Father. Oh my God. The reason why we pray is it is to service, to strengthen our relationship with our Father. Every time we are praying, we are communicating with our God. Ama tunaongea na Mungu wetu. Na kwa hivyo tunatia ushirikiano wetu ukuwe na nguvu wakati ambapo tunaomba. Because prayer is a communication. Let me say this. Communication is lubricate serious relationship. Communication. Hata watu ambao wako kwa ndoa, kama hamuongei sana mnakuwa na shida. There is a problem. Because communication inamaanisha sana katika in a relationship. Mnaweza kuelewanwa kama uko na shinda zako unasisema wakati ambapo unaongea, lakini kama unaishi maisha ya kunyamaza, that's why you are always fighting. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo katika maisha ya Ukristo, wakati ambapo tunaomba, oh my God, we are strengthening our relationship with our God. We are strengthening. Tunaweza kumjuana na Mungu. Tunajuana na Mungu. Watu ambapo when you are in courtship, Jackie will tell you, tunaambia kwamba wakati ule mnaongea sana ndio mnaweza kujuana. You are able to understand each other, ni nini hataki, ni nini hapendi, kwa sababu there is a communication that is taking place. Salimia mwenzako mwambie, when you pray, you build strong relationship with our Father. Number two, I'm trying to run. Leo, you bear with me. Number two, we pray. Oh my God. The reason why we pray, number two, we pray to enforce the will and the plan of God on earth. The reason why we pray, it is to enforce the will of God and plan Of God here on earth. That's why we pray. Wakati ambapo tunaomba, remember, if you read in Jeremiah, maandiko inasema ya kwamba before I formed you in your mother's womb, I knew you. I ordained you as a prophet of God. So there is a will of God for everyone. There is a will of God for a church like this in this place. And therefore, if you want to see that will, if you want to see that plan come through, we have to enforce it in the place of prayer. Oh, hallelujah. We have to enforce it. Tunailazimisha kwa nguvu katika maombi. Bwana asifiwe sana. Yes, Matthew 6:10. Matthew 6:10. Matthew 6:10. Matthew 6:10 inasema, thank you my Lord Jesus. Oh, shakata. Inasema hivi, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. That was a prayer. Ni ombi ambao wanafunzi walikuwa wanaomba. Na wanasema ya kwamba wacha ufalme wako ufanyike hapa duniani, mapenzi yako yatimie hapa kama yalivyo mbinguni. Ni kumaanisha ya kwamba tunaweza kaa na mapenzi ya Mungu ameachilia mapenzi yake. He has already released his plan for our life, but you'll never receive it because we decided not to pray. Let me say this. If you are interested with your life, if you are interested with your destiny, if you are interested with a better plan for your life, you have to be interested with prayer. Oh my God. You must be interested with prayer. You have to be interested. Anything that you need in your life, you are going to force it. Glory to the name of Jesus. First John chapter 5 and 14. First John chapter 5 and 14. First John 5:14 nasema hivi. This is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to his will, according to his will, he hears us. Yeye anatusikia. So we have a confidence. Confidence kwa Kiswahili ni ujasiri. Niko na ujasiri ya kwamba chochote kile nitaomba kulingana na mapenzi ya Bwana kitafanyika. Geukia mwenzako mwambie uko na Mungu ako na mapenzi, ako na mipango na maisha yako. Ask it in the place of prayer. Mwambie ask it in the place of prayer. Reason number 3 why we pray. Don't mind. Reason number 3 why we pray. We pray to tackle. We pray to tackle increase satanic activities in the earth. The reason why we pray, it is to tackle increase satanic activities in the earth. Oh, hallelujah. Let me tell you, friends, there are so many satanic activities that are lifted on the earth. Some of them, they are interested to destroy you. They are there. They are putting, they are defending you from getting to your place of destiny. I am telling you the truth. If you won't pray, if you won't pray, utaishi tu ukisema ati mimi nimeokoka. Lakini kuna vitu ambavyo hautaona katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Huko kwetu nyumbani tumekuwa na maombi fulani hapo, and somebody was telling us something. We felt so sorry for the person. Ati mama siku huko kwetu huko Maua, ati siku moja ameenda msichana yake, a very bright lady, amefanya mtihani akapita, akaitwa Kaga Girls. Mom knows. Kaga Girls, a very nice school in our place. Na alikuwa anapangwa kuenda. Hiyo siku mamake akaenda kururashio, kupeleka mtu fulani rurashio, akaacha huyo msichana ile atengenezewa wengine na wapange. Wakakuja usiku hivi. Walipokuwa usiku hapo, huyo msichana yeye mama alichelewa, yeye wakaenda kulala. Walipofika akakuja akamfungulia, na akaenda kulala. Ala, akiwa analala mamake anasikia sauti, a very funny voice coming from the bedroom of their child. Hai. Akasikia mara ya kwanza, akaenda kuangalia, haoni kitu. Mara ya pili haoni kitu. Mara ya tatu haoni kitu. Akasema ya kwamba hebu nikae hapa ili nijue sauti inatoka wapi. Ala, kumbe Sauti ni msichana huyo wake ndiye anatoa hiyo a very funny voice. Very funny one. In just akasema, ni kawaida. Let me tell you, do you know what happened? Asubuhi msichana alipoamka, aliamka akitoa mate. Today, rather than her going to Gaga Secondary School, she went to Tugaga Special. I'm telling you. That is how powerful satanic are acting to destroy our destiny. Na si tuko hapa tu tunacheza. I'm telling you the truth. If you want to stop the activities of Satan here on earth, we have to pray. We must be awake in the place of prayer. Am I talking to somebody? Glory to the name of Jesus. So we have to pray. Kama hii crusade tunaenda, oh my God, we are going to pray. We are praying, we are praying about it because we want to see results. Praise the Lord. Oh yes, we want to see results. We are not just going there ili tuonekane. Kuna vitu lazima tusimamishe katika jina la Yesu. Na ningewaomba wale ambao wanajitolea, hata tukiwezekana, if it will be possible, let us meet here every day from tomorrow at 1 in the lunch hour. Hata kama ni wawili watatu, we pray for the conference. Me, I will be available. Oh my God, because we want to see results. Bwana asifiwe sana. From tomorrow, wewe njitoe 1 hour, hiyo lunch time. Achana na chakula, let's pray. Because najua Yesu alisema ya kwamba kuna mandaimono zingine asitokangi tu hivi na maombi, they need also fasting. Kuku zangu zilikuwa zimekataa kutaga. Mimi nakwambia ukweli. Nimekuja nimelea kuku, nimelea kuku, nimelea, na ndivyo I have used a lot of resources there. Asitagi. Nashangaa ni nini? 1 month asitagi. Mpaka nikachukua moja nikapelekea mama kama mbegu. Kaenda akakula. Do you know what? Tumekuwa na maombi hii wiki, tulimaliza jana 21 days of prayer. Do you know what? That week kuku zikaanza kutaga. Me, I'm telling you the truth. Zikaanza tu kutaga. Why? Wacha nikuambie, kuna vitu ambavyo you have to be serious. Unashangaa na hii mambo inafanyika aje? Stand in the place of prayer. Inua mkono, say, my Father, my Father, I shall pray. Oh yes. So silitaka mama, tunashukuru Mungu. We were very happy. Tulikuwa tunafikiria kusiuza. We were, na tukapanga. Ndio kile anauliza, kwani sitaki kuenda ama? Nikamwambia hapana, ni maombi imefanya kazi. Because I was sometime oh, inua mkono, say, I shall pray to stop every activities of the devil in my life in the name of Jesus. Hallelujah. Matthew 13:34, huyo utasoma. Number four, the reason why we pray. We pray to assess, oh my God, our inheritance and promises from God. The reason why we pray is this: to assess our inheritance and the promises from God. There are things which God has given. He has an inheritance for you. He has already given some promises. And therefore, if you want to see them, you have to activate them. Oh my God, in the place of prayer. You have to activate them. God has already given you a car. It is already there. If you want to see it physically, activate it in the place of prayer. Kama unahitaji kupata mashamba, activate them in the place of prayer. Kama unataka kuolewa, bwanako aliumbwa ile siku oh my God. Wakati wewe uliumbwa, Mungu alikupangia mzee. Wakati alikupangia mdada wa kuoa, activate the person in the place of prayer. Am I talking to somebody? Geukia mwenzako mwambie, God has already released. Receive them in the place of prayer. Oh, Shada. Receive them in the place of prayer. Daniel 9, we read 9, 2, 1 to 2, 1 to 3. Daniel 9, 1 to 3. Let's read, everybody. 1, 2, go. Yes. Oh, kindly, please read, encourage me. 1, 2, go. Yes, yes. Uh-huh. Next verse. Uh-huh. Understood the scriptures, according to the word of the law given to Jeremiah the prophet, that the dissolution of Jerusalem Would last 70 years. Next verse. So I turned to the Lord and pleaded with him in prayer and petition, in fasting and in sackcloth and ashes. Wakati ambapo Danieli alielewa ya kwamba walikuwa, they were in slavery. Na Mungu alikuwa amewaambia watakaa huko for 70 years. Na akajua ya kwamba miaka imeisha na bado tuko hapa. What did he do? Akaenda to manifest, to make what God said, what is already written, to make it true in the place of prayer. Na maandiko inasema alipoomba mambo ikafanyika. Geukia mwenzako mwambie, when you pray, mambo inafanyika. Oh my God. Oh, sharabagada. Say there are things which God has already released. I want to take them in the place of prayer. Kindly, the drummist and guitar man, please be coming. I'm doing my few, then we are going to have some time of prayer. Please come. Number, let me say this. Nimesema hivi. Let's also read Matthew 6:11. Matthew 6:11. If you want to get your inheritance in God, if you want to get, if you're interested, if you know you might not be interested. Kuna wengine they are not interested. They are saying as long as I live, as long as I breathe the air, mi niko chonjo, niko rieng, niko kabambe. Wacha nikwambie, kuna vitu vikubwa sana ambavyo Mungu ameficha. Ameficha. And if you want to see them manifest, kindly friends, let call them in the place of prayer. Oh, usichoke kuomba. Daniel anasema ya kwamba the day he prayed, God answered that day. That day. But there was what we call the Prince of Persia. Akakuja kuzuia majibu. But this man persisted for 21 days and the result came. Let me tell you, when we pray, we activate things in the realm of the spirit. In the realm of the spirit, we activate things. Na sitaki tukue tunahubiri tu kuhusu maombi. We want to do it practically. The theory is very interesting when it comes to listening. But the power is in practical. Power is in practical. Bwana asifiwe sana. Matthew inasema, give us today our daily bread. There is a daily bread for you. Daily bread. Daily bread. Daily bread. It's here for you. You have to activate it in the place of prayer. Inua mkono, say, in the name of Jesus, I will possess my inheritance. Oh my God. In the name of Jesus. In the place of prayer. The last thing, say the last or two things, then I will be done. We are in number 5. The reason why we pray, we pray to keep ourselves spiritual. We pray to keep ourselves spiritual. You can write, you can note better if you are writing. We pray to keep ourselves from carnal and fleshy living. If you want to come out from carnality, if you want to come from the desires of your flesh, if you want to live a life of spirituality, you activate that life in the place of prayer. Yesu akaambia wanafunzi wake, pray that you may not fall into temptation. It means if you don't pray, you shall fall. If you don't pray, you shall fall. Therefore, if you want to become more powerful in the realm of the spirit, that you are always active in the spirit, in the realm spirit, I'm telling you, stay in the place of prayer. Na kwani kuomba inachukuanga nini? Unajua nashangaa. It's not a very hard thing to do. Ni kuamua tu. Kuamua tu. Kuamua tu. Let's read something that God has been ministering to me this Hebrews 11 verse 12. Is it 12 11? 12 11. 12 11. Hebrews 12 11. Come on, yeah, with this version, NIV. I want everybody to read. One, two, go. Soma na nguvu. One, two, go. No discipline seems pleasant At the time, but painful. Later on, however, it produces harvest of righteousness. Oh my God. And peace for those who have been trained by it. Discipline is a trainer. When you discipline your life in the place of prayer, hey, it is very hard. Si ati ni rahisi. Unajisukumia. Kuna kung'ang'ana. Lakini umeamua kujidiscipline. It is very painful. Lakini maandiko inasema ya kwamba later on, oh my God, there is a harvest. Inua mkono, say, my Father, I will discipline myself in the name of Jesus to activate my spiritual life. So if you want to stay a spiritual powerful life, therefore activate it in the place of prayer in the name of Jesus. Hallelujah. The last thing, number 6, then we are going to have some like 15 minutes of intercessory. Kuna vitu nataka tuombee kwa jina la Yesu. Prayer is a weapon of spiritual warfare. The reason why we pray, it's because prayer is a weapon for spiritual warfare. Ephesians 6:10 and 13. Let me tell you, tunaishi maisha ya wakati mwingine ukiona hapa tuna nguruma, we are praying with all strength. Wacha nikuambie, ni kulingana vile vitu ambavyo vinatuita hivi hivi. So inabidi tupige nduru wakati mwingine, tusikikemea. Oh my God, yes. Tunasipiga. Kwa tuko kuna kitu inaitangwa Njuri Ncheke. I know mmeisoma kwa historia. Njuri Ncheke. Those are they are the stronghold of our land. Yaani shetani anaamua kukumbrand kitu. A brother whom we serve with, tumekuwa na wao maombi. I'm telling you vitu ambavyo mimi nimesikia mpaka nastuka. Wa kutoka Meru, anafanyanga, he has a very powerful business ya electronics. Hey, ndiye kusema huko. Ati sasa maua hapa for 2 months hajakuwa akiuza. Hajakuwa akiuza. Sasa ati akiwa hapo sasa, as we were praying, mtu anakuja, watu wawili wakakuja, kamwambia niusie nyama. Niusie nyama. Hai, anashangaa ni mimi niko nashinda ama ni yeye? Nimusie nyama sijui kilo ngapi nini nini. Akamaliza, akamwambia sina hapa, si hatuuzi nyama, akaenda. Mwingine akakuja, niusie nyama. Kumbe biashara ya electronics, shaitani amebrand meat. Watu wakikuja wanaona butchery. Wewe kaa hapo tu. Anaona butchery. Oh my God, me hapa, hii si story ya Njaba. It's not, si Njaba story. Hapana. The real story, I'm telling you, ambayo imefanyika, tumefunuliwa hii wiki. As we were praying. Oh my God. Ati msichana umebrandiwa. Watu wakikuona wanaona mwanaume kwako. So hakuna mwanaume anaweza mkuja kwako. Amekufunika hivi. Wanaona tu ndugu mwenzangu. Inua mkono, say in the name of Jesus, I shall fight for my destiny in the name of Jesus. Inua mkono, say every satanic brand in my life, catch fire. Hey! The reason why Kavagara is known, imebrandiwa vizuri. Kila mtu anataka Kavagara, Kavagara. Ama ni jina. Si hakuna kitu kimebadilika. Mashini ni zile zile. Mahindi ni ile ile. Brand. Ikakuwa na anointing. So everybody want Kavagara, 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 Kavagara. Brand. Oh my God. Nataka uinue mkono, say in the name of Jesus. Every brand, satanic brand in my life, be lifted up in the name of Jesus. Who are you, Gate? May you be lifted up. May the King of glory, that he may enter in the name of Jesus. Who is this King of